Kitu gani
Sitoamini kabisa kwamba Yanga atabeba ubingwa kwa performance aliyoonyesha.
Unamuona nani anabeba ubingwa?
Wapo ambao atabeba ubingwa.
Nani taja?
Siwezi kuwazungumzia kwa sababu sio shabiki nao kwao.
Hana cha kuongea, wachana naye, hana cha kuongea.
Dada, unaonekana una mizuka mingi. Mchezaji gani leo amekufurahisha kwenye performance yake?
Yaani Mayele ana mpinzani. Walisema Mayele hawezi kufunga. Sasa leo Mayele kawaweka. Top score, anaenda huyo. Anaenda huyo. Mnamuona anaenda huyo.
Wanasema hata msimu uliopita mlikuwa mnaondoka hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku mlikata upepo.
Sasa hivi upepo tulikataga kipindi kile raundi ya kwanza. Sasa hivi raundi ya pili tunamalizana nayo.
Hamjafungwa mechi yoyote.
Hatujafungwa mechi yote, tumedraw mara tatu.
Hatujaona timu ya kutufunga.
Hamna hata mechi, hamna hata timu ambayo inaweza kutufunga.
Tarehe 30 anakuja ambaye ameenda robo finali.
Yule tayari, sisi tayari kwa sababu ubingwa
Tunampiga Simba pale pale nyumbani.
Kweli?
Dabi hiyo kubwa hiyo ndio tunaitaka sisi, hii hapa si cha mtoto tu.
Nitakutafuta.
kwanza, ubingwa sisi tumeshatangazia kwa Azam.
Mtafute. Kwa sisi ubingwa wetu uko pale pale.
Ubingwa tumeshatangazia kwa Azam.
Yaani una maana
Nakwambia ubingwa tumeshatangazia kwa Azam. Simba sisi sio mpinzani wetu sasa hivi.
mpinzani wenu alikuwepo ni huyu.
Mpinzani wetu ni Azam.
Kwa leo umepata game ya upinzani?
Na ndio ilikuwa ya upinzani, na ndio unaangalia mpira ulipokuwa na umiliki na walishajua tayari, ndio maana mpira ulivyoisha wamelala wote chali.
Unaiona kweli Yanga ikitoa ubingwa bila kufunga?
Nani?
Wewe
Yaani kwa kufungwa siwezi kusema haitafungwa. Inaweza kaja kafungwa na timu labda ya kutoka mikoani, sio ya hapa Dar es Salaam.
ukiwa na maana hata ambaye ameenda robo finali.
Hana kwanza yule hata kugusa agusi.
Kweli?
Hawezi kucheza. Kwanza nakwambia hivi, yeye wazo lake kwanza, mpaka niseme kwanza mechi ya kesho na Coast. Akiachwa atakuwa ameachiwa tu nguo nusu.
Mimi naona hapa kama wana Yanga mpo wengi, lakini vibe lipo chini. Mna wasiwasi na ubingwa wenu ambao mnaenda.